Siku moja moja, michezo kukaba sio yangu.
Uhakika ndugu yangu, maisha haya amini kwamba uongo.
Eh. Amini mwanangu, amini mwanangu yani. Eh.
Okay, ndugu yangu, mimi sasa hivi bwana sina muda kukaa kwa sababu muda kumekucha.
Ah, unajiacha au wewe?
Eh, ila sitokuacha mtupu.
Fresh, mimi nakubali mwanangu.
Au sio?
Mimi nakukubali yani bana sasa.
Sasa ndugu yangu sijapata chochote, nataka kunikubali nikubali vipi?
Oh. Ah, sasa kama hivyo nitakunungia mwanangu, nakuta niko maskani niungie.
Ah. Ah, usiogope.
Ah, ah.
Usiogope bwana.
Sky mnyama.
Wewe si mwanangu ndugu yangu.
Hii. Sasa mwanangu moja tu mwanangu niongeze.
Sasa ndugu yangu tena hivyo visu vya nini?
Ah.
Mm.
Sema wewe mwanangu ujue sasa niongeze mwanangu.
Ah, sawa. Ah, ndugu yangu wapi?
Eh?
Acha hizo.
Hii moja haitoshi wewe mwanangu, sema ujue moja moja mambo gani?
Ah. Koma ndugu yangu, acha utani bana ndugu yangu.
Ah, blaza sikie.
Sasa wewe jichanganye.
Saa moja tu rafiki yangu nitie dapo na nini mkolo jingine wala sasa sikie.
Ah, tulia. Tulia ndugu yangu. Sasa tunapangaje? Mimi acha niwahi kazini.
Wewe wai sasa blaza sikie so moja, niongeze hapo moja mwanangu, niongeze mwanangu.
Itakulinda hiyo. Itakulinda hiyo. Acha nirudi kwanza.
Ah.
Sasa.
Fresh sema da. Hii bwana eh.
Bana mambo mengi.
Hii. Mwanangu asingekuwa mwanangu huyu. Ushamdandia rafiki yangu huyu. Sasuke askari. Oh da. Poa poa, sema fresh. Mbona hujafanya kazi yako mwanangu, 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 mwanangu? Nikaenda kunitia moja mwanangu mbulungutu. Sema vipi nitafutie na mimi jobu nini fresh, kazi kama ipo nitafutie. Baridi, baridi nitafutie mwanangu. Da. Eh bwana eh. Takutia maziwani kwa demu au na michezo mingine bwana. Kama mvurugwe. Zile hela ujue. Ah! Eh bwana, unajua kuna watu mwanangu wa mizali mbulungutu eh. Yaani kama angekuwa kama kina zero mtaani huko mingi piga kumaga tunachukua mbunda nda kupiga vitu. Uso mwenyewe tako kama mchezo gani? Watu wana miela si wengine tunapata vihela vidogo dogo tu lakini fresh kanitoa mwanangu.
Kuosha dagaa la kuosha nini? Wale wa dagaa la kuosha nini? Dagaa la kuosha nini? Dagaa la kuosha nini? Aya, dagaa la kuosha nini? Ankoro we! Naoza we! Aka! Kumbe uko huko?
Ehe, tuku.
Haya.
Mzee Tuli.
Aka!
Hebu tulize nyimbo.
Nahoza zangu kumbe uko huku?
Nani huku?
He. Unakula pepo kuna wasiwasi mwenyewe.
Ni kweli kwa sababu sina kijio.
Burudani kabisa.
Anaambia.
He, he. Angalikuwa wajua kilicho.
Unaona hii nyumba hiyo? Utampelekea dada, kuna mdada utampelekea. Alafu pipi hii hapa. Hii unampelekea nani?
Mdada.
Mdada eh? Hakikisha unampa dada. Nani?
Dada.
Nani? Usimpe mtu yoyote, usimpe mtu yoyote, mpe dada. Sawa?
Hiyo nimempa.
Umempa dada?
Nimempa dada.
Dada?
Mhm.
We, kweli?
Eh, kweli. Ikisha dada yenyewe si mfupi mfupi, kisha mzuri mzuri mweusi.
Ehe. Ndo huyo huyo, ndo huyo huyo.
Kweli au si kweli?
Kweli? Ndo huyo huyo, kama umempa huyo, ndo huyo huyo. Sasa wewe unasema unakaa wapi?
Nakaa kule.
Huku. Kwenu ndo huku. Basi sikiliza. Siku nyingine ukiniona niambie nikupe pipi 10 au 100.
Ah, bora nipe 100.
Bora 100, mimi nitakupa 1000. Umenifurahisha sana. Nimefurahi sana. Ah, nenda zako. Haya. Waye.
Ile mikaratasi ile mibarua si ndio kitu gani ile? Unajua kimenikuta nini mimi kwa babangu? Sikutaki! Yaani wewe. Acha unifuata.
Pia.
Makubwa yaliyonikuta.
Kumfukuzwa mpanya rodi.
Kwanza njia wewe huna huruma, una hozangu lakini huna huruma hata kidogo. Waislamu nkusaidiana. Ya Waislamu nkusaidiana. Wewe ya na hoza wangu wewe wanuuzia dagale pale bovu wewe shilingi 45,000 kunkusudia nini hasa nkuulize? Eh?
45,000 mimi nakupenda wewe. Watu nauzia 55.
Kunipenda? Midagale bovu kunipenda?
Kumpendwa?
Ama hivyo ninavyokuambia, lile daga ninauza shilingi 5,000. Nkitizama na wake wawili. Lishaoza lanuka la kumua, mtu namwambia shilingi 500 tu anipe nijaze sufuria halitaki.
Mahamudu sikiliza.
Hasema
Alioza mbibi aliyekufa toka 85. Wewe dagali tulivyo wale wasema lishaoza.
huna la mbovu. Alioza bibi 65 na unamkumbuka wewe mjinga wewe. Unahoza lakini nataka kutukana leo.
Jambo nilokuitia hapa mwanangu, wewe nataka unipe mustakabali mzima wa kuhusu hii ndoa yako na mumeo, maana maisha mpaka sasa hivi haya mnoishi sielewi mimi, wala sioni jambo lolote hapa ndani. Na zidi ya mama yako nikimuuliza ananiingiza huku akijiingiza huku na kwa sifahamu. Na wewe nikikutizama na kuona kama mwanangu hapa ndio ushafika hapa, simuoni mumeo wala mamako, hana mbili lolote. Sasa nataka unipe kiutaratibu, ikiwa tuko wawili, mimi na wewe tu hapa mwanangu, usinifiche kitu lolote lile unalolijua kama liko la ndani, basi niambie mimi mzee wako, na hakuna mzee mwingine atakaye kuja kukuuliza haya badala mimi, labda nife ndo atakuja nyuma yangu. Tumefahamiana hivyo mwanangu?
Usiwe na wasiwasi mke wangu, mimi mpatacho hichi, mpatacho hichi, kwamba wewe urizike na maisha ukae na mumeo vizuri. Ama nakwambia sheti majirani lazima unionee choyo. Maana napata mke mtoto nzuri mdogo, sina wasiwasi.
Za kwangu.
Nzako hizo mke wangu. Eh?
Hongera.
Wanipa hongera?
Ehena.
Haya nini saizi?
Kumpenda mkeo.
Mwanaume hawi mbea. Lakini kwa mara hii nasubutu kuwa mbea kidogo tu kwa ajili ya kukuokoa wewe. Eti wewe ndoa yako.
Ah, kaka yangu Maguo. Tangu asubuhi tumbo lanisumbua mpaka saizi jioni. Nishaharisha mara 12. Mara 12 nishakwenda chooni mpaka saizi tumbo bado halijakubali.
Pumbavu.
Ndio.
Nilivyomuona si mtu mzuri kwako. Nimemwona na mkeo.
Wewe hii sasa biashara ishakuwa ngumu hii biashara ishakuwa ngumu. Ona hii biashara siku hizi ishaingia mpaka wanawake. Napita mtaani nasikia wanawake wachuuza kwa mabeseni. Wasema haya nauza upapa.
Wewe!
Eh? Hapo unanikatisha kauli. Acha niseme.
Kichachuli najua kushafikiria vibaya. Huko aliko yule siko huko uliko wewe. Wale wauza upapa hawasamaki, wale wa kupara.
Ushanifahamu lakini ninavyokusudia. Sasa mimi nalaumu nahodha wangu kwa kuniuza yale madaga mabovu. Leo ananiambia kama kanipenda. Pana upendo gani hapo?
Hakwene pale asubuhi ulipokuja chukua kwa bovu.
Lilikuwa lishaanza kuchacha, mimi naona ni rahisi.
Dagazi male kushapata faida.
Baba, kiukweli mimi mume wangu hata simuelewi. Maana toka siku alonileta hapa hamna hata siku moja alokuja kuniuliza chochote, na hajawahi kuniletea huduma hata siku moja.
Umeona?
Kwa hiyo mimi sielewi kama bado mume wangu ananipenda au hanipendi.
Na we mwenyewe hasa kiundani nimekwambia usinifiche kitu, kwa sababu ukinificha utakuwa unabakisha bakisha. Mimi nataka nijue hapa leo. Umenifahamu hivyo? Usiniogope, mimi baba yako. Usiniogope, usinifiche kitu. Mumeo unamtaka humtaki? Nijibu moja tu.
Shopita yashapita. Mimi nishakusamehe. Mwanamume hapigwi mara mbili, lakini namuuliza huyu mpumbavu yu wapi? Ona siku hizi simuoni, nimetaka niondoke. Huyu mpumbavu yu wapi?
Mpumbavu ninamusha.
Hakwani?
Nampeleka sehemu ende akaangalie kazi.
Hiyo kazi lakini ina heri.
Hakuna kazi yenye shari. Mimi Muislamu.
Haya, nahoza mimi nenda zangu, namalizia malizia ile lobakisha tena kama tu atalitaka.
We karibu.
Kwa hiyo tukijaliwa.
Ndo riziki hiyo.
Haya inshallah, kijapo kiroho upande naumia lakini nitafanya nini?
Mtu hapati siku zote.
Ndio dunia.
We nenda, mtu hapati siku zote.
Dunia tu hii. Iko siku tutaondoka hapa, hatuachi hata help me hatuliachi hapa. Tukiondoka help me hatuachi.
Hebu nenda vyo.
Haya nenda zangu, nenda zangu.
Mbona unataka kufanya kelele?
Nenda zangu mie.
Alikwambia ni huku nani kwani najuta kichachuli kumuita wewe yule.
Ah? Tulikuwa tushirika hapa.
Tia muulizia mpumbavu. Mpumbavu ninamusha. Kankwenda soma.
Salamu alaykum nahoza.
Wa alaikum salamu, wa alaikum salamu. Zinipata.
Kiukweli mume wangu nampenda sana.
Unampenda sana.
Ndiyo baba.
Lakini kwa unavyoniambia unampenda tu lakini humtaki, lakini unampenda.
Namtaka bado.
Unamtaka bado?
Ndiyo.
Unamtaka bado?
Ndiyo baba.
Nakuuliza tena. Mumeo Hasanati mwanangu. Mumeo unamtaka humtaki?
Namtaka baba mume wangu.
Unamtaka. Nakuuliza tena kwa mara ya mwisho. Unamtaka mumeo humtaki?
Namtaka.
Unamtaka eh? Haya.
Ama naweza kila nikikuangalia sikuishi. Naweza kunkua muongo?
Ushike adabu hiyo kichachuli. Unko meno ya juu.
Hata kama wampige uongo mpaka akubali, waambia nani yupo hapa mpumbavu?
Huyo mama yo time mie kunambia muongo hasubutu.
Lakini si hivyo nahoza. Unavyofanya sio vizuri. Si vizuri kudanganya watu.
Kisha jengine ili jina la Nahoza mesitaki unite tukiwa huku juu.
Haya.
Maana hii ni kazi na kazi haihitaji mbele za watu. Kazi nyingine ni siri.
Sikuiti, lakini uongo mwingine punguza.
Ukome! Ukome! Nataka nikutukane kusudi uende ukamwambia huyo mameo time.
Sasa basi, kama mumeo unamtaka, nipe siku hii tu moja, kwa kesho tu tukijaliwa. Mimi nitatoka nitamfuata. Uko ali? Si bado yuko nyumbani kwake au ashahama?
Hata sijui, sina uhakika, nahisi bado yupo.
Unahisi bado yupo? Nitajua mimi katika, nitapita kwenye vikao vyake humo mpaka nitafika kwake na nitampata tu. Jibu utalipata. Tumefahamiana mwanangu?
Sawa baba.
Tumefahamiana hivyo?
Ndiyo.
Haya, usijisikie unyonge.
Tukusema uongo si vizuri.
Wewe mwita mtu mzima muongo? Eh? Nishakuwa muongo sasa?
Wewe mtu nzima lakini wasema uongo, sio atufundishia sio watoto wadogo. Mtu mwambie ukweli tu kama nani huyo kanaondoka huyo mpumbavu, lakini siku kwa kundanganya si kitu kizuri.
Kisha watoto hawana adabu hawa. Nyinyi mwapita mbele za watu wazima kisha watu fusia. Nendani zanuni.
Kitu ulichokifanya si kizuri hata kidogo.
Hawa watoto wana nani hawa?
Mimi nitakamwambia ukweli hivyo pale.
Kichachuli nakwambia ukome. Wajua mimi vipi?
Hata kama nahoza.
Mimi na mamayo wajua kwanza tu vipi?
Najua he.
Hamie vipi na mamayo?
Mtu na ndugie.
Ina maana mimi ni mjombao.
Ni mama.
Mama.
Mama yako nadhani kalala. Akitoka, akishamka, akikuuliza mwambie baba katoka.
Haya.
Usimwambie alikokwenda, mwambie katoka. Umenifahamu eh?
Sawa.
Haya. Nenda zako. Nenda zako tatu. Hii ndoa hii.
Ndoa naona sasa ishakuwa na yumba. Na mwanangu bado mdogo, lakini mama yake mkorofi, mama yake. Wewe wanatakana, sijui wana hivi na watoto, sijui wakitimia miaka 15 sijui nini, mtoto anataka mume umpe. Si huyu nyumba hajaiweza bado, mke wangu namuona mdogo huyu mtoto haimili nyumba huyu.
Na mjomba,
Basi mtu nzima kama weye si vizuri kumwita mjombawe muongo.
hata kama yule mtu rafiki yake, mtu na rafiki yake hivi, akija tu akuulizie wewe kule baharini, amuulize mpumbavu.
Kichachuli sijakutia kwa adabu eh? Eh? Sijakutia kwa adabu hata siku moja. Sema ehe. Sema kama hujanitia kwa adabu. Maana naona sasa wataka kunikuada. Kipato kinkuacha nataka kupumbaza. Nkamatia. Nkamatia kutia adabu. Ushakuwa? Eh, Kichachuli. Mpa simu yangu. Kisha kamuulize yule mama yote. Nemfanya nini? Ukifika muulize mama eti mjomba kufanya nini? Takupiga kichwa sasa hivi.
Toke nginja nginja hoya hoya, sijui hajanitania ama vipi. Atwanambia wewe wanchukua mke wangu. Aza asubuhi mke wangu.
Mzuri.
Umeamka?
Nimeamka.
Oh. Bakwe. Na baba. Karibu. Na baba. Salamu alaykum.
Alaykum salam.
Karibu sana.
Salam tu bwana.
Sawa, kwema kabisa.
Kwema tu.
Hawajambo wote nyumbani.
Hawajambo tu, alhamdulillah.
Karibu sana, karibu.
Asante.
Ngoja tuchukue vibao.
Asante.
Vibao vyetu ba mkwe bwana.
Ah, haina shida.
Ha?
Haina tosha, inatosha, inatosha. Basi basi. Kaka.
Naam, karibu sana baba.
Haya, asante.
Hawajambo wote nyumbani.
Hawajambo tu.
Mama vipi naye?
Hawajambo tu.
Anaendeleaje?
Ah, wazima tu alhamdulillah.
Sawa sawa.
Anakusalimia tu mama.
Haya, shukrani. Karibu.
Haya, asante.
Naam.
Haya baba, kilichonileta hapa nia na mazumuni yangu kuweza kujua swala la huyu mkeo
Ndio. Sawa sawa.
au nikisema mwanangu.
Ndio.
Mpaka sasa hivi sijaelewa kuhusu hii konde. Je, utaendelea kulima au ndo utamwachia mwingine aje alime au vipi? Sijafahamu mimi mpaka sasa hivi. Na umekaa kimya huku kwako, huna hata kuweza kusema nimtafute baba, mpaka nimenyanyua miguu yangu mtu mzima mie nimekuja hapa pako. Wewe hata hujisikii vibaya eh?
Sawa sawa.
Tangu siku ulokuja siku zile baba na kuachia mke wangu, lakini utazungumza naye, mimi nikiwa sipo nitakuja mimi. Mpaka leo sijakuona, hata simu yako sijaiona katika simu yangu mie, mpaka sasa hivi nimekufuata mie. Je, we hujisikii vibaya?
Siache kujisikia vibaya bamkwe.
Isipokuwa
Labda mimi niseme hivi bamkwe. Najisikia vibaya sana kukutoa mguu mosi mguu pili mpaka hapa kwangu.
usijisikie vibaya, wajibu wako.
Sawa sawa eh? Lakini konde ile nilipoimiliki naimiliki mie peke yangu, na kuweza kupanda vipando tofauti na kuilipa na kulipalilia ipasavyo, nia na mazumuni nije nipate matunda yaweze kunisaidia katika maisha yangu. Lakini leo anakuja mtu mbali kuja kulivuna kabla mimi kupata matunda. Kwa sasa naogopa mimi kutia jembe nikalieka sawa tena nikatia vipando, nikaogopa kuja mtu mwingine akaja akavuna nguvu zangu.
Hilo ndo lilonisababisha mie nikae nyumbani nitulie. Nisiwe na haraka la kwenda kulitia la kwenda kutia jembe ndani ya shamba.
Sawa. Bamkwe, nimekusikia na nimekufahamu. Lakini nitakuuliza swala moja, nataka unijibu.
Ndio.
Sio wewe. Mkulima.
Ndio.
Yoyote anolima.
Ndio.
Amejitahidi kama unavyosema. Kapanda, kamwagilia maji, kajitahidi kulinda, lakini kaja katokezea siku moja, akaja akapita ngedere, akavuruga mazao yote ya shamba zima.
Ndio.
Je, mkulima atasema mimi basi kulima tena sikuwezi, au ataendelea?
Atakaa, atasubiria na atajipanga kama je, ataendelea kulima ama kuliachilia moja kwa moja.
Umenijibu vizuri sana, nitakuuliza la pili.
Ndio.
Huyo mkulima unosema atakaa, atajipanga, atafikiria. Wewe ushakaa, hujakaa, ushafikiria au hujafikiria? Mpaka sasa hivi nikanyanyua miguu mie kuja kukufata, nataka jibu. Na ndo maana mimi nikaja hapa naitafuta amani kule nyumbani ya mwanangu na pamoja na mamake, ndo nikaja hapa.
Haya, sasa mimi labda niseme kitu kimoja.
Na
Unajua, unapokabidhiwa mzigo ukaaminiwa na mzigo ule ukafikia wakati ule mzigo ukoja ukaibiwa, wenda mwambia nini mwenyewe?
baba, naona tutakuwa hatuondoke hapa baba.
Hatuondoke eh? Haya, sasa labda nina maana hii, nasema hivi, kitendo cha kumleta Asanati nyumbani kwamba pale kuna wazazi wawili, baba na mama, na baba na mama washajua tatizo la mwana wao,
Nisikilize baba. Ndio. Ndio. Tushajua, na ndio maana tukakufata kuja kukusikia. Umebakia wewe tu peke yako, wewe tu peke yako ndio ulobakia.
nabakia mie tu. Kwa hiyo hata dini yetu inazungumza kwamba pale likitokezea tatizo wazazi ndio watakaosimamia na wazazi ndio suluhu ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo nyinyi mnapambana kutuweka sawa sisi.
Sawa sawa.
Je, huyu Asanati tayari kashaka sawa?
Huyu baba huku kwangu mimi wala usiwe na wasiwasi.
Hakuna wasiwasi.
Mimi ndo baba na mimi ndo mwenye nyumba na mimi ndo mwenye mtoto na mimi ndo taifa lote linanitizama mimi na jamii ya watu wote inaniangalia mimi.
Ndio. Ndio.
Nini nitakifanya juu ya mtoto huyu? Na ndo nipo nikachukua uamuzi wa kukufata wewe hapa. Watu wanasema, kuna msemo wanasema kisa kimoja hakiachi mke, kisa cha pili hakiachi mke. We mwanangu, we kisa kimoja tu mtaa mzima unajua. Kwa nini baba?
Yategemea, yategemea.
Tusifike huko, tuyawache hapo, tufupishe, tusianze tena tulikotoka.
Yategemea.
Huku sisi tushajifunza na mwenetu tushamfundisha vizuri kila kitu. Yeye huko sasa hivi analia, namtaka mume wangu, nataka niende kwangu, nataka niende kwangu baba. Naambia huwezi kwenda kule, wewe umeolewa na tumekutoa kwa zamana. Ngoja nende mimi nikamfuate huko huko kama yeye hawezi kuja. Lakini yeye yuko tayari sasa kutaka kurudi kwake. Analia.
Bamkwe.
Na
Kisu kimekuta mfupa. Nusura roho iache mwili. Na sina la kufanya.
ndiyo.
Asnati kanitia aibu sana. Nanuka kila kipembe mie. Kila chochoro naonyeshwa vidole. Huwezi jua tu bamkwe wangu. Lakini kwa sasa niliachilie, nilifikiria shamba langu vizuri tena.
Ulifikirie tena badala hapa.
Tena.
Badala hapa niliponyanyua miguu yangu mimi nikaja.
Sadakta. Msilichukulie jambo jepesi jepesi. Hili ni jambo zito. Tena ni zito. Kama wewe unavyohangaika hivyo kwa hapa kwangu, na mimi nishakwenda mpaka kwa Kachara bi mambo funika kulitaka suluhu hili. Lakini hili jambo haliwezekani. Niachilia hili shamba nikishatulia talitia visiki.
Sasa nisikilize.
Naam.
Nimeshakufahamu nakwambia. Lakini
Ndio.
kabla sijaondoka nakupa salamu zangu hizi.
Kuhusu babako Kachara.
Ndio. Basi babangu yule. Yule mimi si babangu, kama babangu tu lakini si babangu yule.
Sawa sawa, mzazi yote anoshughulika na wewe ni mzazi.
Naam. Ah, sawa sawa. Naam.
Tumefahamiana hivyo. Umwambie afanye chini juu, antafute tuje tuonane mimi na yeye siku yoyote, wakati wowote, hata kama mkeo asharudi kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumefahamiana hivyo.
Sawa sawa.
Na unyanyua mguu wangu hapa naondoka, lakini pindipo utapokuja nyumbani uje na jibu hili moja tu, na sitaki uchelewe.
Ndio.
Mke zamana. Hata vitabu vya dini vinasisitiza na Mwenyezi Mungu, mke wa mtu ni zamana mbaya sana, haifai kukaa nayo, lakini ukiwa nayo mwenyewe ndio itakuwa vizuri. Kwa hiyo baba, mimi natoka na kwenda zangu, lakini baba nakwambia hivi, usije ukachelewa. Tumefahamiana hivyo? Mimi nyumba hii baada hapa nilipokuja hapa nisije nikaja tena kuja kukufuata wewe. Tumefahamiana hivyo?
Ndio.
Naondoka baba, inshallah tutakuja kuonana.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante.